Tunazungumza kuhusu misingi, the foundations. And I believe wengi wetu tumeielewa, ingawa pia wengi hatujaweza kuishika. Masomo haya ninayoyafundisha siyafundishi watu waogope, ila ninayafundisha watu wapate ufahamu, sababu hatutashinda kwa ajili ya kutojua, kwa ajili ya kuogopa. Tutashinda sababu tunajua tunachopigana nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hatutashinda sababu tumeogopa na hatujui. The best thing to overcome it is to know the strength and the power of what you are fighting. Yesterday nilikuwa naongea na watu wengine na nilikuwa nawaambia vitu zinakuanga serious especially katika dunia kuliko jinsi tunavyoichukulia katika kanisa. Kanisa ndiyo mahali tu watu wanataka kushindaniwa na Mungu wakiwa wamekaa kurelax. Watu wanataka kusaidiwa na neema wasioifanyia kazi. Watu wanataka Mungu afanye tu hata kama hali haiko sawa. Bwana Yesu apewe sifa. So it is in the church mahali watu hawaombi na wanataka miujiza ifanyike. Watu hawajicommit na wanataka vitu zifanyike. And so I am committed to take you through the training ambayo itakusaidia kuelewa kuna process. Hallelujah. Nilikuwa naongea na watu wengine katikati ya wiki ambao walikuja na nikawaelezea, nikawaambia hainanga shida kukuja tuombe muujiza ifanyike. And as a matter of fact, as far as the miracle is concerned, if I was to amplify what God does in the miracle, ningefanya sermons kadhaa ambao hakuna ingine nasema. Naongea kuhusu the wonders that God is doing in the life of so many people. But because miracles happen every day. Mi nimeona miujiza ikifanyika kila wakati. But I've also seen watu waliopata miujiza wakirudi kupitia mazito, wakirudi kuteseka baada ya wameshapata miujiza. Hallelujah. And I understand the grace ya Mungu, neema ya Mungu, it needs something to be sustained in the life of someone. Kuna kitu kinahitajika neema ikaweze kuwa sustained, sababu Mungu anaweza onekana kwako saa hii, lakini kesho hakuwe hayuko. It is possible to have the grace today and tomorrow you miss the grace. Hallelujah. And so I'm training you, I'm teaching you these things, nikiwa najua wengi wanapata woga, lakini ukimaliza kuogopa na kutetemeka, you have to take your ground and begin to investigate the reasons of your failure. Because tuna watu wameomba maombi ambao haijafika, watu wamejicommit vitu hazijafanyika, watu wanapigana na hali hazijabadilika. And for this reason it is important kuelewa the reason of your predicaments, the reason of your failure, the reason why you are where you are while others are still moving on. And the foundations is one of the key things that we need to talk about. In actual sense, napozungumza misingi, nazungumza maisha ambayo wewe na mimi tunaishi. Each and every day you can see the foundation speaking in your life. Bwana atukuzwe. And that's why it's so critical. Maandiko inauliza, basi misingi ikiwa itakuwa na shida, mwenye haki aende wapi? Where shall the righteous go when the foundation fall? Mwenye haki ataenda wapi wakati misingi Itaanguka. This information is very important. This information is very, very important into your life. When we talk about the foundation, tunaongea kuhusu mambo yote ambao unaoyaona katika rohoni. They have a foundation they have a part in your foundation. On Sunday tukaanza kuguzia the rituals na tukasema rituals ni tambiko ambazo zinazofanyika to invoke the spirit or the presence of the gods or the kingdoms. Anything ambayo inayofanywa to invoke the god, ndio unasikianga tukisema the church rituals, yaani kanisani kuna rituals zinafanywa, katika tamaduni kuna rituals ambazo zinafanywa. And so rituals are anything that brings the presence. Tukasema tutaguzia mambo manne yanayohusu rituals. Number one, tukasema the altars, tukazungumzia the altars. Number two, tukasema the blood, the blood, the blood. Number three, tukaguzia the sacrifice, the sacrifice, the sacrifice. I hope you are writing. Number three, tukaguzia the sacrifice. And number four, tunaguzia prayer or incantations. Prayers, prayers. So in every ritual ambayo inafanywa either ya kishetani ama ya kiungu, ya kidunia ama ya kiungu, ya kuzimu ama ya utakatifu, there is those four things ambao they are very important. The altars, number two, the blood, number three, the sacrifice, and number four, the prayers or incantations. Na tukaanza kuzungumza habari ya altars last Sunday, tukaguzia kidogo kuhusu altars, na nadhani nitaguzia mambo yanayohusu madhabahu zaidi. We talked about the four altars. If you remember, the first altar was the altar that is a holy altar, tunaita madhabahu matakatifu. Andika tafadhali, the holy altar, the holy altar, madhabahu ya mbinguni, the holy altar. Number two, we talked about the altar on the earth, madhabahu iliyo katika mchanga ambayo inahusu mamlaka inayofanya kazi katika makaburi, the ancestral spirit, roho ambayo inatumiwa na our ancestors. Number three, we talked about the altars in the air, mahali kuna kuanga na principalities, the kingdoms and the rulers of the air. Zimezungumziwa sana katika Biblia. The Queen of Heaven, Malkia mwanamke wa angani, the King of the Persia aliyezuilia the prayers za Daniel. These are the principalities zilizo angani. Number four, we talked about the altars in the water, madhabahu yaliyo katika maji. The altar in the water, na ni madhabahu inayosababisha maroho ya baharini, majini kwa lugha ya Kiswahili, ama marine spirit in the English language. Marine spirit iweze kuwa invoked katika dunia. So we have the altar that is in the water na inasababisha those spirits to come. Of course, niliguzia kidogo one of the most dangerous demons or forces of darkness ambazo zinatokana na the marine spirit. And for that reason, today nitaguzia mazito kuhusu the altar. Natamani kuguzia tu kuhusu the altar, the introduction of the altar, and then we will move to the blood later by the grace of God. Amen.
Amen. What is the altar? Madhabahu ni nini? In our current situation, most of us we understand madhabahu ni maeneo ya ibada. It is the place of worship. Ni maeneo ambapo there is an exchange between the human being and the spirituality. So wakati tunazungumza kuhusu madhabahu, ni mahali kunafanyika ibada ama biashara ya dunia na rohoni, the spiritual and the physical. That's where they meet and they do the transaction. Praise the living God. So every time tunapozungumza kuhusu madhabahu, we understand it is a place of transaction. Ni mahali pa kufanyia nini? Transaction between the heavens or the spiritual realm and the physical realm. Number two, altars are open doors. Ni milango iliyofunguka. It is an open door to the spiritual realm. Inamaanisha there is a wall between the physical and the spiritual. Kuna ukuta katikati ya rohoni na duniani. Anytime utapata roho inafanya kazi katika dunia, imepitia mlango fulani. Hiyo mlango inaitwa madhabahu, sababu hiyo ndio imefungulia Roho Mtakatifu ama roho mchafu apate nafasi ya kukuja. Bwana Yesu apewe sifa. So an altar is an open door that allows the force from the spiritual realm to come and inakubalisha mwanadamu kuaccess the spiritual entities. Bwana atukuzwe. So without an altar, demons cannot come to the world. Without an altar, God himself does not come to the world. Anakuja sababu kuna madhabahu, na ana mapepo inakuja sababu kuna madhabahu. Bwana atukuzwe. And so it is important to understand the significance of the altar into the life of humanity who are seeking help or assistance from the spirituality. Haijalishi unaenda kwa mganga, ukienda kwa mganga unahitaji msaada kwa mapepo, you need an altar. Bwana atukuzwe. Unaenda kuchukua majini ili ikuje kwako ifanye kazi kwako, you need an altar. Unahitaji Mungu Jehova Yesu Kristo, Roho Mtakatifu akae kwako. Unahitaji nini? Madhabahu. Turn to your neighbor and tell him, madhabahu inahitajika. Hallelujah. And so there is no one succeed without an altar. And you may have an altar ukiwa unafahamu ama ukiwa haufahamu. Bwana atukuzwe. Inawezekana iko ukiwa unafahamu na kama haufahamu. So altar are very, very important. Let me repeat. Altars are very, very important. And the reason for the suffering of so many people ni it is because the altar is quiet. You don't have the altar. We have people saa hii tuko nao hapa, but they don't have an altar that is speaking on their behalf. Bwana Yesu apewe sifa. They don't have an altar. Most of the people ambao wamenawiri katika madhabahu ya giza is because of the altar they open. Umesikia watu wako na majini. In order for the marine spirit ikuje kwako, you must open an altar. Isababishe kuwe na mlango wa marine spirit kutokea kwako, ifanye yale ambayo mumeagana. So altars are very, very important.
Praise the living God. I would like to base my teaching today on the altar, on the matters concerning the altar, the holy altar. Allow me to go deep into the holy altar. In the Genesis, actually the whole Bible imerudia the word altar 360 times. And this implicate the importance of the altar. Inadhihirisha.